Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, ndani ya studio leo tuko na msanii aliyevuma na anaendelea kuvuma, ingawa sasa hivi kapunguza kasi kidogo, ila atasema mwenyewe anafanya kitu gani. Bwana Misosi. Bwana Misosi, habari yako?
Mungu ni mwema sana.
Karibu Mwananchi.
Asante sana.
Hebu tuambie, vipi sasa hivi mitikasi ya muziki na nini?
Kwanza nakurudisha nyuma kidogo, tengua kauli yako, kapunguza. Spidi ni ile ile, Mungu yuko bize. Ni nyimbo nilitoa na mwanangu Chege Chigunda, ikapata tuzo Best Raga Song of the Year, wimbo bora wa raga wa mwaka. Kwa hiyo ndani na kibunda cha tuzo, kuna wengine wanaweza kuwa na trend lakini hawana tuzo.
Hawana tuzo.
Kwa hiyo naongea na msanii mkubwa bado, na ni msanii anayefanya vizuri na anawakilisha ndani na nje ya mipaka. Ukiniita legend kwa kunipa heshima, kwa kunipa michongo, ukiniita mkongwe kwa kunipa heshima, na dili kibao mimi nitapokea. Lakini kama unaniita mkongwe alafu unipi michongo, hiyo heshima baki nayo. Yes, yes.
Inakuwa haipo tena.
Yama, yama.
Na sasa hivi labda unafanya kitu gani kingine? Na naona
Yes. Yes, nashukuru Mungu kwa afya. Afya ndio zawadi ya kwanza, afya ndio uhai na ndio mtaji wa kwanza. Na kwa mwaka huu 2023 nashukuru Mungu media zina support content nzuri kama hii ambayo Bwana Misosi kaja kuiwakilisha, bidhaa mpya kabisa katika uwanja huu hapa aswaswa wa sanaa, nikimaanisha msanii wa Bongo Flava ambaye ni legend lakini pia ni MC, namaanisha mshereheshaji, msemaji, sio msema chochote. Kwa hiyo mimi ni MC kwa shughuli tofauti tofauti, mimi nasherehesha shughuli.
Unafanya kazi za MC.
Kwa hiyo kwa 2023 nimewasilisha hiyo package na nashukuru media kama hivi tayari Mwananchi Digital nimekuja hapa na mmeniita kwa jambo zuri. Yes, mnatakiwa msupport vitu kama hivi. Sio mnasupport kiki, tembo, muziki, sungura.
Na umezungumzia wimbo wako uliotoa na ulioimba na Chege.
Wa muda mrefu kidogo umepita karibia.
Labda sasa hivi sasa kuna kitu gani kingine mashabiki wako watarajia, kuna kitu kingine utawatolea karibuni?
Kwanza nashukuru kwanza nimepata pongezi nyingi na nimepewa maua yangu kama msanii wa muziki wa kizazi kipya Bongo Flava, tena legend ambaye kwa mara ya kwanza yeye ndio mshereheshaji. Kwa hiyo nimefungua uwanja kama MC. Hilo nashukuru Mungu. Na kitu kingine ambacho watu wengi wamehisi, Misosi sasa hivi kaje kuwa ni mshereheshaji, amekimbia muziki. Hapana. Muziki ndio kila kitu. Mungu akijalia mwisho wa huu mwaka nadondosha EP ambayo ina takriban ya nyimbo 6.
Hongera.
Yes, na ni ngoma kali, sio bubblegum flavor. Watu wategemee ngoma kali ambazo zinaendana na soko. Soko linataka sukari, sitoweza kupeleka pilipili. Na kama ulikuwa ufahamu kwa rekodi ya haraka haraka, katika wasanii watatu waliofungua mipaka ya East Africa, Bwana Misosi ni mmoja wapo. Albamu yangu ya kwanza Nitoke Vipi iliweza kufanya vizuri, ikafungua mipaka kwenye albamu yangu ya pili ambayo nilishirikisha wasanii wa East Africa, mtu kama Jose Chameleone, nyimbo yangu inaitwa Walisema, mtu kama Red Sun Kenya inaitwa Heshima. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimewafungulia mipaka wengine.
Umefungua njia.
Kwa hiyo watu wategemee EP kali ambayo itawakilisha Tanzania, East Africa na dunia kiujumla.
Nitoke Vipi, Mabinti wa Kitanga na nyingine na nyingine nyingi.
Ushatoka, ushatoka. Yeah, man.
Idea zako ulikuwa unazipata wapi wakati ule?
All in all, idea ni mimi kiujumla ni maisha yanayogusa jamii kiujumla. Na watu wengi wanasema kwa nini muziki ya sasa hivi iko hivi, ni ladha ya Big G, watu wanatafuna wanatema, kwa nini muziki yenu inaishi sana? Mimi nahisi inaishi kwa sababu tulikuwa tunashika sana jamii, tunaiongelea sana jamii. Lakini kitu ambacho kinanichanganya na kunifurahisha kwa sasa hivi, madogo sasa hivi kiufupi wanataka kutufundisha mapenzi, kitu ambacho mimi nakijua. Yaani ukisikiliza, ukiweka nyimbo hapo mbele ya yaani kiufupi labda naweza kusema unafahamu picha za wakubwa. Yaani nyimbo inakuwa kama picha za wakubwa, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaigusa jamii kiujumla, na watu wategemee pia katika EP yangu itakuwa inagusa maisha ya leo zaidi, lakini pia uhalisia wa Bwana Misosi hautaondoka.
Na wakati ule ulikuwa labda ukimaliza kuandika kabla hujaachia, ulikuwa unamshirikisha nani kukusikilizia mashairi yako?
Yes man. Naam. Kiukweli kabla kabisa nilikuwa nikiandika mashairi ya nyimbo zangu zote, ambao albamu yangu ya kwanza Nitoke Vipi na albamu ya pili ya kazi yangu. Nilikuwa bi mkubwa wangu, mamangu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ananipa moyo sana. Mimi nilikuwa ni footballer mzuri sana. Nimecheza, kama ulikuwa hujui, ligi ya Tanzania hapa, nimecheza mpaka ligi daraja la 3 kwa mkoani Tanga. Kwa hiyo nilikuwa footballer mzuri, lakini pia nilikuwa ni mtu ambaye nafanya sana sanaa kuanzia shuleni, Mpaka mtaani. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa nikiandika mashairi yangu na kuja kumsomea mamangu. Kila maandishi nikiandika na kuja kumsomea mamangu. Mfano nakumbuka ila nyimbo Nitoke Vipi ilikuwa na maneno makali sana. Bi mkubwa akaniambia punguza makali, ongea tu hivi, weka tafsiri watu watakuelewa. Umeona, usiongee hichi. Najua kweli una hasira, una kipaji na Tanga imeshakuamini, hata watu hawajakuamini Tanzania. Tanga ndio ya kwanza ilinipokea, ikawa ni support kama underground kwa ukubwa sana. Kiasi kwamba msanii mkubwa akija kufanya show Tanga asipoangalia mimi ni msanii mdogo, lakini nilikuwa naweza kummeza. Kwa hiyo mwisho wa siku mama akaniambia punguza tafsida, ongeza, punguza makali, weka tafsida, ongeza vitu ambavyo vitaishika jamii. Lakini kidogo kwenye nyimbo yangu kama Mabinti wa Kitanga, ni nyimbo ambayo ni mpaka leo ni nyimbo zinafanya vizuri. Niliruka baadhi ya mistari kwa sababu nilikuwa nasema huyu bi mkubwa huyu ataniambia nifute.
Kwa hiyo kumshirikisha.
Lakini hivi ni vitu laini laini tu
Kwa hiyo kuna mingine ambayo hakuisikiliza kabla lakini
pete kiunoni sijui ni vitu vingine nilikuwa naviruka. Lakini vilikuwa sio vibaya, lakini vilikuwa vina tafsiri. Lakini ni mtu ambaye amenipa moyo na alikuwa kila shairi langu la nyimbo nilipata bahati ya kupata baraka kwake, kwa sababu kama mama yako au baba yako anapitisha kitu na kukielewa vizuri na kukipenda, wengine wataelewa.
unalisikiliza utaelewa.
Yes, yes.
Na support ya mama ilikuwaje mpaka kwenye mafanikio yako kimuziki?
Ni makubwa. Nimempoteza baba, Mungu amlaze mahali pema, lakini mama yupo na mpaka sasa hivi yupo, na wengi wanamfahamu kama Mama Misosi.
Pole.
Ukifika Kinyerezi huko nadhani ni hodi kubwa sana kwa Mama Misosi unapelekwa mpaka nyumbani.
Ah, yuko hapo.
Kwa hiyo ni mtu ambaye mpaka sasa ananisupport, na hata kwenye hii shughuli yangu ya ushereheshaji ameshaniambia piga magoti, amenipa baraka zote. Kwa hiyo kama niliweza kupasua kwenye Nitoke Vipi nikiwa naye, kwenye haya mengine napita, kwa sababu swala la ushereheshaji ni kakipande kadogo, sio issue kubwa nimeileta kwamba ndio mpya Misosi sio. Nilishakuwa nafanya zamani kitambo, nilikuwa mshereheshaji pia, kama ulikuwa hujui. Watu wengi wameshtuka kidogo, nilikuwa sipublish tu kwenye jamii. Mimi nilikuwa promoter for announcement wa kampuni kubwa sana vinywaji Tanga kabla hata sijatoka.
Oh.
Kwa hiyo kama niliweza kuongea na wanywaji wakanielewa, wewe ni nani? Kwa hiyo nimekuja kwenye ushereheshaji pia, nimewasilisha kama bidhaa mpya, na wanaomtafuta Bwana Misosi, namba zangu ziko wazi, wanaweza kanipigia tu simu yangu 0713 90 90 90. Ni kama kuipigia fire tu, linakuja gari pale linakuuliza moto na waka wapi tuzime.
Na
Ushanielewa? Na mitandao yangu ya kijamii iko wazi. Bwana Misosi _TZ Instagram. Wakienda kule Facebook pia Bwana Misosi TZ, YouTube wakisema tu Bwana Misosi wanakuta official account yangu, ina picha yangu, ina content kibao. Old school, new school ziko pale. Yeah, wa subscribe, wa like, wa comment na wewe pia.
Umetisha. Na kitu gani ambacho kati ya umefanya muziki na sasa hivi ni mshereheshaji unafanya vyote, kitu gani ambacho unaona kiko zaidi kwenye damu yako zaidi?
Yes. Vyote vinashirikiana, ni kama umeme. By professional mimi ni electrician, ni mtaalamu wa masuala ya umeme. Ndio hicho nilichokisomea.
Na uliwahi kufanya?
Although pia ni mjasiriamali. Na hivyo vyote navifanya pia huko mtaani. Kwa hiyo mimi nina sura zaidi ya moja. Kwa hiyo mwisho wa siku naweza nikasema vyote navifanya kwa uzuri, kwa sababu kila kimoja nakipa muda wake. Na UMC na mziki ni yale yale. Ndio maana kwenye mziki unasikia mimi ni MC wa chanaji, au sio? Lakini master of ceremony. Lakini ndio maana nikasema mimi ni msemaji, lakini sio msema chochote. Na kumbuka hivi vitu vinashirikiana. Kwa hiyo wala watu wasije wakaona hivi vitu viko kwenye kapu moja. Sema tu sio kila msanii ana talanta hiyo. Maana hichi ni kipawa pia cha Mwenyezi Mungu. Kusimama kusherehesha shughuli, iwe graduation, anniversary, sijui seminars, send off, harusi, iwe show, matamasha, gigs hizi, concert, kila mtu hawezi kufanya hicho, lakini ni talanta ya Mwenyezi Mungu ambayo Bwana Misosi nayo toka way back, lakini kwa mwaka huu nimeamua kuiwasilisha kimodern zaidi, kileo.
Unafanya. Na umezungumzia ujasiriamali, labda ni vitu gani na vitu gani ambavyo unavifanya kwenye
Yes, yes. By professional kama nilivyokuambia, na kampuni yangu inahusika na masuala ya umeme. Hata hapa pakisumbua umeme niiteni.
Mwananchi Digital?
Mwananchi Digital. Pakisumbua tu niiteni. Ya, na niko very official kabisa na nafanya kazi kwa ukubwa zaidi. Na pia nilivyokuambia pia mjasiriamali pia mimi nalima, nalangua pia. Kwa sababu yote hiyo nchi yetu mama ameshasema watu tupambane, vijana tupambane. Kwa hiyo mimi pia ni mpambanaji, nimejiajiri. Lakini yote all in all msingi mkuu ni mziki.
Ni muziki.
Yes, kwa hiyo usije ukataka kuniambia kwamba unipi mchongo kwa sababu legend sijui nini, wakati wenzetu hakuna mtu anapewa heshima kwa nchi za wenzetu kama legend.
Yes.
Bwana Misosi, nimekuona unaongea kwanza, nimekuona una drive gari nzuri, gari kali, ni V8 ama?
Ni gari tu ya kawaida, ni chombo cha usafiri kinachonitoa hapa na pale. Mimi ni mtoto wa Uswahilini kabisa, na mtoto wa Bakhresa akija akasimama hapa atasemaje? Mimi na chombo cha usafiri tu.
Kwa kudra za Mwenyezi Mungu ni
Yes, nashukuru, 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 nashukuru. Naweza nikatoka hapa nikaenda pale, naweza nikaamua kuwasha hapa nikaamua nikasema niende Mwanza. Yes, namshukuru Mungu kwa kila kitu. Ndio maana niliimba nyimbo inaitwa Mungu Yuko Bize, na kila panchi yangu mimi, kwa sababu nimelelewa katika hofu ya Mungu, utakuta hata kama ni mapenzi utakuta nitamuongelea na Mungu kidogo. Kwa hiyo siku zote mimi naamini Mungu.
na katika maisha yako ya muziki uliwahi kujuta? Umewahi kujuta labda kufikia hatua mpaka ukapata kitu
Yes, ni majuto yapo kwenye jambo, sio muziki. Hata wewe ni mwandishi, kuna majuto yako yapo. Inawezekana yako ndani ya sanaa yako au yakawa nje ya kada yako pia, kwa sababu kwenye EP yangu pia kuna nyimbo inaitwa Nikifa Sitaki Promo. Nimeona dunia leo watu wanapewa nafasi kubwa sana, wanasifiwa sana. Inawezekana hata media zinaamka zote, watu wanamchangia huyo mtu, lakini wakati anatoa ngoma kali, anatoa wapi, akipeleka hawamsapoti. Umenielewa? Lakini mwisho wa siku mwingine tena anapelekwa mpaka uwanjani, ni kama anafanywa sanaa za maonyesho, lakini kalala hawasikii tena. Kwa hiyo maua tu, kuna ndugu yangu Roma akasema sio apewe maua yake mdogo wangu.
Nipeni maua yake.
Kwa hiyo vitu kama hivyo watu wapewe maua, ila mimi hiyo idea ya sampuli kama hiyo ninayo, kwa sababu niko tofauti kidogo na Roma. Naongelea tunasema nikifa sitaki promo, nimeenda straight, usiogope. Promo naitaka sasa hivi kama hivi. Mwananchi Digital mnaniita, tunaongea. Ndio hivi tunavyovitaka. Sio ni trend kwa mabaya ndio mwanze kunitafuta. Supportini hata mazuri pia.
Na kwa nini ni kitu gani kimefanya mpaka ukajuta labda ukafikia hatua ya kulia? Kitu gani ambacho ukikaa unasema hichi kitu kiliniumiza sana.
Kwanza kulia sikulia.
Ila kilikuumiza.
Tengua kauli yako.
Kilikuumiza.
Yes, ni misiba mingi nimeona. Kuna misiba mfano sasa hivi watu wanachagua hadi misiba ya kuzika. Yenye spotlight nyingi kama hivi watu ndio wanaenda. Umeona? Wanaangalia. Yaani kuna kama kwenye sanaa unaona kama iko sawa, lakini kuna matabaka. Ndio maana sasa hivi unaita sijui kuna wakongwe. Yaani kuna namna fulani wana, ndio maana nikasema kama unamuita mtu mkongwe unampa heshima yake na unampa michongo safi. Maana watu wengine wanasema okay, wakongwe wamefulia, wanakula unga, wanafanya. Mimi naweza kusema nakula unga lakini nakula dona na sembe hii ya kawaida. Si umenielewa?
Nimekuelewa vizuri.
Umenielewa? Sasa vitu kama hivyo tusitengenezeane matabaka sana, kwa sababu mpaka leo King Kiki anaimba. Mimi nafanana na King Kiki.
Hapana.
Yule si babangu kabisa. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Muziki tunafanya, tumekuwa mastaa tukiwa watoto sana. Mpaka leo tunafanya. Lakini tusitoane sasa kwenye michongo. Kwa hiyo kama Mwananchi Digital mnaleta michongo, msianze tu kuangalia hawa kwa sababu wana trend, wana trend. Na hiyo trend yenu kubwa mnaoisifia ni ya makiki makubwa, makubwa makiki kuliko muziki. Kwa hiyo supportini zaidi muziki. Ndio maana ninasema nazima kiki na washa muziki. Jamaa.
Huyo ni Bwana Misosi kama mlivyomsikia katika Mwananchi Digital, lakini mengine zaidi na zaidi utayapata kwenye Mwananchi gazeti Jumamosi. Usikose kufuatilia.